Habari, habari. Sasa jamani, video zangu naona wana nani TikTok hawataki hizo video ninazoziposti zinakuwa na maneno makali. Kwa mfano linasema tunaua watu weusi. Sitaki kusema Kiingereza maana na hii wanaweza wakaishusha. Wameshusha video zangu ambazo nimeattach na contents ambazo zile ambazo watu walikuwa wanasema tunaua watu weusi, tuna nini, tunaua watu weusi tu au hivyo, yani tunanyonga, tunaweza kunyonga watu kama wewe, nina mti wa kunyonga mtu kama wewe. Kwa hiyo TikTok hawataki maneno kama hayo, ila kama mtu unataka kuziona hizo video unaweza ukaenda YouTube ukaandika hata hapa Instagram ukiandika hiyo ya mtu mweusi anaambiwa kunyongwa, iko nani, iko TikTok. Hiyo ya polisi anamwambia mzungu mwenzake kwamba sisi tunaua watu weupe tu, huyo polisi, ipo YouTube hiyo video. TikTok huku naona wameishusha, kila nikiweka wanaishusha. So kuna tukio jingine limetokea, lilitokea actually, la jinsi ambavyo unaweza kuona jinsi ambavyo mtu mweusi hayuko salama sana huku, hayuko salama, yani hayuko salama hata kama akiwa na mtu mweupe pia anakuwa hayuko salama. Sasa kuna hii tukio lilitokea, kuna kijana anaitwa Akil, ana miaka 18, teenager, ana bibi yake mzungu. Bibi yake ni mzungu. Kwa hiyo kama bibi yake ni mzungu, unaweza ukakuta aidha labda baba yake au mama yake mmoja wapo, au alikuwa labda adopted. Kuna yani inawezekana. So huyo kijana alikuwa anatoka kanisani na bibi yake. Wametoka kanisani kwa mida ya saa 5 asubuhi Jumapili. Wametoka kanisani hiyo mida ya saa 5, wako njiani wanarudi, kuna mahali walikuwa wanaenda. Sasa huyo bibi yake alikuwa ndo anaendesha gari, alafu pembeni yake kwenye passenger seat amekaa rafiki wa bibi yake ambaye pia ni mzungu. Alafu yule kijana mweusi amekaa nyuma. Sasa wakashangaa ghafla kuna gari ya maskari inawafuatilia, inawaambia simameni, simameni hivyo. Inawataka wasimame. Kwa hiyo walivyosimama, askari wenyewe jinsi walivyojitetea, walisema kwamba kuna mtu wamekutana naye nyuma, yani kuna mtu kawaambia kuna wamama wanakuwa robbed. Wanakuwa robbed. Kuna mtu yuko kwenye gari ya Lexus anawarob hao wamama. Sasa huyo mtu aliwaambia hizo habari zao za mwanzo, hakusema kama ni watu weusi au ni watu weupe, ila askari wenyewe wakaona wachague, wakachagua gari ya Lexus iliyopita walioiona ambayo ilikuwa na wazungu wawili. Walipoona kuna mweusi mmoja, wakajua tu ni huyu huyu mweusi ndo mwizi mwenyewe. Yaani kwa hiyo waliassume tu kwamba atakuwa ni huyu, kwa sababu ile information waliopewa mwanzo haikusema kuhusu race, haikusema kama ni mtu mweusi au mweupe. Lakini askari wenyewe wakaamua tu kwamba point out ile gari, alafu walivyosimamisha ile gari ikasimama, wakaanza kunani, wanamwambia ninahitaji hiyo video kwenye hiyo account, utaiona, utaenda kuiona hiyo video na maelezo yake, nitahitaji hapo. Wakamwambia yule mama, wakamwambia yule kaka atoke, wakawa anasema wewe, yani ulioko nyuma shuka, toka. Sasa yule kijana akawa anashuka anatoka, wakamwambia nyosha mikono. Yaani ni huku ukiitwa na askari inabidi unyoshe mikono, kwa sababu usiponyosha mikono unaweza ukashutiwa. Haya, nani, usigeuke, rudi kinyume nyume, sijui nini. Kwa yule kaka akawa anaogopa huku anarudi kinyume nyume. Ingetokea yule kaka hajafuata, hajatii wanachomwambia kwamba sijui nini, angejishika tu hivi angekufa. Yaani ingetokea tu yule kaka, yule kijana hajatii wanachomwambia, angekuwa labda na wasiwasi, anaogopa, wakamwambia piga magoti, akapiga magoti, wakamchukua, wakamfunga pingu. Yaani mtu hata haujahakikisha, hata usiulize kwanza, unamkamata mtu unamfunga pingu. Wakamchukua wakampeleka kwenye gari lao. Walipompeleka kwenye gari lao wakamuingiza kule nyuma, akawa amekaa. Wale askari, yule bibi ndio ikabidi atoke. Sasa yule bibi sijajua kwa nini, yule mzungu sijajua kitu gani kilimfanya asitoke, amruhusu mjukuu wake Na kati anaona kabisa kuna kesi za watu weusi kuuliwa kila siku huku, lakini alipomwona mjukuu wake na maaskari wanampigia nani, yule bibi alitakiwa atoke yeye, kwa sababu anajua kabisa yeye akitoka hawawezi kushoot, lakini akamwacha mjukuu wake atoke peke yake, which was very bad. Yani kama kweli alikuwa anataka kumprotect yule mjukuu wake pale askari walivyosimamishwa, kwa sababu yeye ni mtu mzima, yule mjukuu wake ni teenager, alitakiwa yeye ndo atoke ajieleze kwa niaba yake. Kwa hiyo yule bibi ndo alitakiwa atoke, sio? Lakini yeye akakaa kwenye gari akasubiri mpaka teenager amechukuliwa, ndo askari wanakuja, ndo wanaanza kusema yule mjukuu wangu, that's my grandson, tumetoka kanisani. Anaanza kumpa taarifa, lakini kile kitendo kimeshafanyika, kwa sababu in case yule mjukuu angekuwa hajafuata vitu ambavyo wanavitaka, sijui nyosha mikono, rudi kinyume, sijui pige magoti, wangeweza kumshoot, angepotea, kwa sababu kesi kama hizo zinatokea sana, yani za watu kuuliwa uliwa tu just like that zinatokea sana. So yani haya mauaji jamani huku ni hatari. Hizi askari yani mtu unaogopa mauaji ya mtu tu unakutana naye na nini hivyo, anaweza akakushoot, ukagombana naye kidogo akakushoot. Sasa hivi tunaogopa mpaka askari, askari tunaogopa.